Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu iwe juu yako ya Rasulullah. Salamu na amani ziwe juu yako ya Amira al-Mu'minin Ali. Salamu za Mungu na amani ziwe juu yako Fatimatu Zahra al-maksuratu dhil'uha al-maghsubatu haqquha sayyidata nisa'il alamin. Salamu na amani ziwe juu yako ayuha al-Hasanul Mujtaba. Salamu na amani ziwe juu yako ayuha al-Husainu ash-shahidu bi Karbala wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Alaykum minni jami'an salamullahi abada ma baqitu wa baqiya al-layl wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhira al-ahdi minni liziyaratikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fikra na mitizamo na dini na itikadi anazozibeba mtu lazima ziwe zimetokana na dini, na mitizamo na fikra na itikadi alizokuwa nazo mtu ambazo zinatokana na dini zinatakiwa ziendane sambamba na matendo anayoyafanya mtu. Kwa hivyo fikra zitokane na Uislamu, lakini matendo ambayo ni as-sulukiyat lazima yaendane sambamba na fikra alizokuwa nazo mtu. Na mtu atakapooanisha baina ya fikra anazozibeba na mitizamo aliyokuwa nayo na itikadi alizokuwa nazo, akaoanisha na matendo anayoyafanya, anachokifikiria ambacho kinatokana na Uislamu ndicho anachokifanyia kazi, anakuwa ametengeneza el-misdaqiya, kuoanisha baina ya fikra anazozibeba za Kiislamu na matendo anayoyafanya. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi ambao mmeamini, fikra mnazozibeba, mitizamo na itikadi nzuri mkazieneza kwa watu, kwa nini tu huwa mnazisema lakini hamfanyii kazi? Ghadhabu ya Mungu imekuwa ni kubwa sana na hasira yake ni kubwa mno, kwa sababu mnayoyabeba na mnayoyasema hamuyafanyii kazi. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Uislamu ni fikra kabla ya matendo, na Amirul Mu'minin akatufundisha kwamba cha mwanzo katika dini ni kumtambua Mungu. Awwalu dini ma'rifatu, mwanzo wa dini ni kumjua na kumtambua Mungu. Na kumjua na kumtambua Mungu ni fikra. Tukajifunza itikadi na fikra na mitizamo ya Kiislamu ambayo inatuwekea wazi lengo la kuumbwa kwetu Na kwa nini tupo hapa na wapi tunaelekea. Ukisoma tauhid, ukasoma al-adala, ukasoma an-nubuwa, ukasoma al-imama, ukasoma al-maad, utakuta fikra utakazozipata za Kiislam, al-ususul fikriyatul aqaidiyya, misingi ya kifikra na mitizamo na kiitikadi utakayoipata katika al-maad, baada ya kufa kuna nini? An-nubuwa, ukafahamu lengo la kuumbwa hapa duniani ni nini. Misingi hii ya kifikra itatuwekea wazi lengo la kuumbwa kwetu na wapi tunaelekea. Kwa hivyo dini ni jambo kubwa na la thamani kubwa, na ndiyo maana mtawakuta wale ambao walipewa dhamana ya kutufikishia dini walikuwa na tadhhiya na juhudi kubwa, wakajitoa ili kuhakikisha thamani na kima ya dini inabakia. Ukisoma katika historia ukawatizama mitume wa Mungu namna walivyopata shida na tabu katika kufikisha dini za Mungu. Someni Qur'ani, afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Kila alipowajilieni mtume, na mara nyingi mitume wa Mungu wanakuja na mambo, sheria, kanuni ambazo zina maslahi na watu na zina maslahi na maisha ya watu na jamii wanazoishi, lakini kwa kuwa kanuni zile na sheria zile haziendani na matamanio yao, huwa wanazipinga. Afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum, kinachofuatia hapo ni kupinga sheria za Mungu. Fafariqan kadhabtum, baadhi ya hao mitume mlikuwa mnawapinga. Wa fariqan taqtulun, na baadhi yao mlikuwa mnawaua. Mitume wa Mungu wakapata tabu, wakavumilia, wakapata shida ili kuhakikisha jambo kubwa lenye thamani, dini, linabakia na thamani yake inabakia. Ya hasratan ala alibad ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un, wakawa wanakebehiwa katika jamii, wanatukanwa katika jamii, ikafikia wanamwambia Mtume sallallahu alayhi wa ali, a inna latariku alihatina lishairin majnun, kweli inawezekana tukaacha miungu yetu na masanamu tunayoyaabudu kwa sababu ya mtu ambaye ni mshairi alafu mwenda wazimu? Lakini walisubiri wakavumilia ili wahakikishe thamani na kima ya Uislamu inabakia. Mkimsoma Yahya ibn Zakaria ambaye alifanya kazi kubwa katika jamii aliyokuwa anaishi, akiamrisha mema na kukataza maovu. Ikafikia mfalme aliyekuwa anaishi katika nchi ya Damashq au Syria kipindi hiki, anataka kuoa baadhi ya maharimu zake. Arada an yatazawaja bi ba'dhi maharimihi. Na maharim ni kama vile mama, maharim ni bibi, maharim ni dada, maharim ni mjomba, maharim ni baba, baba mkubwa ni shangazi.
Mfalme yule akataka kuoa baadhi ya maharim zake, ima ni mama au ni dada au ni na wengineo. Nabiullahi Yahya ibnu Zakaria akapambana na akalikataza hilo, na lilipofikia jambo kwamba amekutana mfalme na yule ambaye ni maharim yake, yule mama akamwambia kwamba halitotimia jambo baina yetu mpaka niletewe kichwa cha Yahya ibnu Zakaria. Sharti la kuwakutanisha kwa haramu mpaka kiletwe kichwa cha mtu ambaye alikuwa anaamrisha mema na kukataza maovu. Wakatumwa watu wakaenda kukikata kichwa cha Yahya ibn Zakaria. Kwa hivyo mitume wa Mungu alayhimussalam wakavumilia na wakafanya juhudi kubwa ili kuhakikisha thamani ya dini inabakia. Na si ajabu kwa sababu mtasoma katika mitandao ya kijamii, katika Facebook na mitandao mingine, katika nchi ya Ghana kama sintokosea, mama mwenye umri wa miaka 45 ana mtoto ana umri wa miaka 23. Wamependana na wameamua kufunga ndoa. Kwa hivyo walifanya jambo kwa siri mpaka wameamua kudhihirisha na ulimwengu ufahamu. Kwa hivyo mitume wa Mungu wakajitahidi na kufanya juhudi kubwa ili kuhakikisha dini na thamani yake na kima chake kinabakia katika jamii. Kwa hivyo mitume wa Mungu alayhimussalam wakatoa kila walichokuwa nacho, wakatoa muda wao, wakatoa maisha yao, mpaka ikafikia wakawa tayari kutoa roho zao ili kuhakikisha dini na thamani yake na kima chake kinabakia katika maisha. Mnaposoma Qur'ani na mkatizama njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitumia katika kuteremsha dini, ameitumia katika kuteremsha kanuni na ahkamu za dini, utakuta ni njia ambayo ni madhubuti mno, na ukiifanyia tadabburi zaidi utakuta ya kwamba lengo la Mwenyezi Mungu Subhana katika kuweka silsila ile, alitaka kuhakikisha kwamba sheria na kanuni na hukumu na dini inayotoka kwake inawafikia watu kama yeye anavyotaka. Mkisoma Qur'ani inatuambia ni tanzilun min rabbil alamin, dini na sheria na kanuni ni mshusho, tanzilun, kutoka min rabbil alamin, kutoka kwa Mola wa walimwengu wote. Sasa dini na kanuni na sheria ambazo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu sheria ile na dini ile anayotaka iwafikie watu akaiweka kwa kiumbe mtakatifu, kiumbe muaminifu, kiumbe ambaye anaichukua dini kutoka kwa Mungu kisha anaipeleka kwa mitume na manabii wa Mungu ili dini na thamani yake ibakie kama Mungu anavyotaka. Kwa hivyo ikatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu yule malaika ambaye ana dhamana ya kuichukua dini na sheria na hukumu kutoka kwa Mungu na kuifikisha kwa mitume, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahya au min warai hijab au yursila rasula fayuhiya biidhnihi ma yasha. Kwa hivyo njia anazozitumia Mungu kuongea na mitume wake na watu ni njia tatu, ni wahi au min warai hijab au yursil rasulan. Njia ya kwanza ambayo ni njia mubashara, Mungu moja kwa moja anayashusha mafunzo na dini kwa mtume wake. Na mnaposoma sira ya mtume sallallahu alayhi wa ali, mnakuta kwamba katika njia ngumu ambazo dini ilipelekwa kwake kupitia njia hizo ni wahya, ikionekana anapata tabu na kutoka jasho katika baadhi ya wakati. Lakini njia ya pili ni min warai hijab, mkawasoma mitume wote waliotangulia mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, njia ya ilham, njia ya ndoto. Ukimsoma Musa, ukamsoma Mtume Ibrahimu alayhi salam mpaka Ismail, inni ara fil manami anni adhbahuk, zilikuwa ni ndoto, lakini ni njia za kuwafikishia mitume ujumbe na dini, mpaka ilhamu, mpaka kutumwa Jibril alayhi salam. Ukitizama ile cheni na silsila ambayo Mungu ameiweka ili dini yake ifike kwa watu, ni silsila na cheni iliyokuwa ni nadhifa, ni safi kupita kiasi. Kwa hivyo dini inatoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, inawekwa kwa Jibril alayhi salam. Jibril ambaye ana sifa nzuri ambazo anasifiwa katika baadhi yake ni muaminifu. Qul nazzalahu ruhul qudus fi qalbik, katika baadhi ya aya Mungu akasema kwamba innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Ni maneno ya mtume na mjumbe mwenye heshima, dhi quwwatin, kisha ana nguvu za mwisho na ana cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cheo ambacho kinamfanya awe ni muta'in, ni mwenye kutiiwa na malaika wengine. Thamma amin, Jibril ni muaminifu. Kwa hivyo kile anachokichukua kwa Mungu hawezi akakibadilisha, anakifikisha kama Mungu anavyokitaka. Lakini dini ile anayokuja nayo Jibril alayhi salam, kanuni zile na sheria anapompatia mtume wa Mungu na nabii wa Mungu, nabii yule ana sifa gani? Kwa hivyo utakuta vile vile wale ambao ni almursalu ilayhi, wale mitume wa Mungu, wale manabii wa Mungu vile vile wana sifa nzuri ambazo zinatuonyesha kwamba sheria na dini na kanuni za Mungu zinabakia salama katika mikono yao na wanazifikisha kama walivyoagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nzito na ambazo zimebeba vitisho vikubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ni aya inayosema kwamba walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Lau Muhammad taqawwala alaina, angeumba na kutengeneza neno moja halafu akayanasibisha na mimi Mungu, amejitengenezea kitu akasema hiki vile vile kinatoka kwa Mungu, la akhadhna minhu bilyamin, tungemchukua kwa nguvu zote.
Kisha tungekata mshipa mkubwa unaomwaga damu katika moyo. Thumma laqata'na minhu alwatin, kwamba tungemuua Muhammad mara moja. Hii inafahamisha kwamba dini na sheria na kanuni ambazo Mungu anataka zifike kwa watu aliziweka katika mikono misafi na kumpatia Jibril alayhi salam. Jibril ambaye ana sifa ya uaminifu. Jibril akachukua dini na sheria na ahkam akazileta katika mikono ya mitume, wa mwisho wao ni Muhammad sallallahu alayhi wa ali, ili kuhakikisha dini na sheria na ahkamu za Mungu zinawafikia watu kama Mungu anavyotaka. Wa auhaina ilaihim fi'la alkhairat, katika mambo walioshushiwa watu na mambo yaliyowekwa katika mikono ya mitume kuwafikishia watu ni fi'la alkhairat, kuwaamrisha watu ukweli, kuwakataza watu uongo, kueneza uadilifu katika mgongo wa ardhi, kuwa na huruma na viumbe vya watu, kuishi vizuri na majirani, kuwepo na heshima na ihtiramu baina ya watu. Wa auhaina ilaihim fi'la alkhairat. Kwa hivyo utakuta tadhhiya na juhudi walioifanya mitume wa Mungu alayhimussalam ilikuwa ni juhudi kubwa, na nguvu zote walizokuwa nazo walizitumia ili kuhakikisha dini ya Mungu inafika kama ilivyotakiwa. Na ndio maana katika vitu vinavyohifadhi dini cha kwanza ni al-amalu bihi. Nyinyi ambao mmeletewa dini natakiwa muifanyie kazi. Ndiyo maana al-Imamu al-Hussein alayhi salam katika moja ya sababu alizozitaja iliyomfanya akatoka na akapambane ilikuwa ala tarauna anna ad-dina la yu'malu bihi, hivi hamuoni kwamba dini haifanyiwi kazi? Kwa hivyo Al-Hussein alayhi salam akatoka na akapambana ili kuhakikisha dini ya Mungu inabakia kama ilivyokuwa. Ndio pale mkisoma maneno ya Yazid ibn Muawiya akizungumza na kuikebehi dini na kukebehi Uislamu, akasema da'i almasajida lilubadi taskunuha wajlis ala dakkati alkhammari wasqina inna alladhi shariba fa fi shurbihim taribu walilmusallina la dunya wala dina ma qala rabbuka wailun liuli sakiru lakinahu qala wailun lilmusallina. Al-Husayn alayhi salam alipoona dini imefikia mahala kwamba haiheshimiwi wala haina thamani tena na sheria zake si zenye kufanyiwa kazi, akasema katika maneno yake mashuhuri, illam yastaqim dinu Muhammadin illa biqatli faya suyufu khudhini, ni bora nife na niuawe na nikatwekatwe ili kutetea thamani na heshima ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapokaa na kumzungumza al-Imamu al-Hussein ni lazima tutambue thamani ya kile kilichomfanya akatwekatwe na auawe na familia ya Mtume iteswe na wanawake katika familia ya Mtume wachukuliwe mateka. Kwa nini? Kwa sababu walitaka dini, thamani, heshima na kima cha Uislamu kibakie kwa watu. Taraktu al-khalqa turran fi hawak wa aitamtu al-iyala likay arak falau qatta'uni iraba ma mala fuadi ila siwak. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu Muhammadan wa ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.